Tumesikia katika ratiba yetu. Tutaanza kwanza kusema kifupi cha kazi za utetezi ambazo zimetekelezwa na UNITED EVANGELICAL MISSION, ambayo kwa ufupi nitambulishe kuwa familia au tunasema ushirika wa makanisa katika bara tatu zikiwemo Afrika. Afrika tuna makanisa 10, tuna nchi 15, yani tuna nchi 7, na katika nchi hizo tuna makanisa 15 zikiwemo Botswana, Cameroon, Democratic Republic of Congo, Namibia, Rwanda, South Africa na Tanzania. Alafu tuna Asia, kuna China, Hong Kong, Indonesia, Philippines, Sri Lanka, pia makanisa mengine na masharika zipo huko Ujerumani. So katika miaka 30 ambayo imepita, UNITED EVANGELICAL MISSION wamejikita sana katika kazi nyingi sana za kutetea haki, na haki hizo ni za binadamu, pia kuna ulinzi wa mazingira, kuna pia kujenga amani. Kuna kitabu ambacho tumekiandika mwezi huu wa 12 ambacho kimetoka, kinakusanya, yani kinaleta information mbalimbali kuhusu kazi hizi, na kazi hizi ya miaka 30 ya UNITED EVANGELICAL MISSION kwa ajili ya haki, amani na ulinzi wa mazingira inapatikana kama vile nimesema katika hiki kitabu ambacho ukifungua katika link hii utaweza kukipata. Kitabu hiki kinaonyesha ujumbe mbalimbali, sauti za watu walioshiriki kazi hadi leo na wengine wataendelea kufanya kazi hizo. Na siku hizi tunatazama ulimwenguni kuna misukosuko mingi sana, mateso kwa watu, pia watu wanakuwa wahanga katika majanga ya pengine kama ni mafuriko, wengine ni wahanga wa vita kama vile tunajua Palestina leo na Gaza. Lakini pia tunakumbuka kusherekea kama Wakristo Christmas, ambayo kwa Wakristo inatukumbusha kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika hori la ng'ombe. Kweli leo Yesu kama vile zamani hajazaliwa katika nyumba kama watu wengine, na leo hivi tunakumbuka watu wengi ambao ni wahanga wa vita, ambao hawawezi kulala katika majumba zao. Pia tunakumbuka baadhi ya wengine ambao ni wahanga wa majanga. Na kazi ya UNITED EVANGELICAL MISSION gani? Ni kutengeneza mbinu mbalimbali kupitia vyombo mbalimbali. Hii picha mnayoiona ni vijana wanaitwa Badilika. Wanaungana katika nchi ya Kongo, Rwanda na Burundi, na katika nchi zile tatu wanajaribu kujenga mahusiano mazuri baada ya vita iliyotokea na kusambaratisha familia kati ya nchi hizo tatu. Alafu katika UNITED EVANGELICAL MISSION tunatengeneza mbinu ambazo kwa vijana, kwa wachungaji na kwa watu wengine wanaweza kukaribiana hata kama kisiasa kuna mambo ambayo yanaweza kutenganisha watu. Kazi ya kanisa ni kuwaleta watu wawe katika umoja, waungane na wasameheane, waweze kushinda vita na changamoto zinazotokea. Katika mazingira ya uhamiaji, tuna watu leo hii wanaishi katika manyumba ambayo hayafai kwa sababu kuwa ishara ya upendo, upendo wa Mungu pamoja na wahami wote, kama Yesu alivyosema, nilikuwa mhami Na ninyi mkanipokea. Nilikuwa mgeni, ninyi mkanipokea. Nilikuwa na njaa, ninyi mkanipa chakula. Hii ni kazi tunafanya tukiamini kwamba tunafanya kazi ya utume wa Mungu. Katika matatizo na mabadiliko ya tabia ya dunia, United Evangelical Mission tunakuza mbinu za kutumia nishati mbadala kama vile biogas, jiko la mkaa mdogo, solar energy na vinginevyo ambavyo vinasaidia kupunguza matumizi ya kuni au inapunguza pia hiyo dioxide of carbon ambayo inaharibu tabia ya nchi na kuleta joto kali. Alafu katika human rights campaign kama ile tunayozindua leo, kila mwaka tunachagua topic moja kwa ajili ya campaign kulingana na umuhimu wake. Kwa mfano, tunaweza kutetea haki za wazawa. Unajua wazawa ni watu ambao mara huwa tunawasahau na tunafikiri kama wao ni watu tu wanaweza kuishi tu kama wengine. Kuna wale wanaishi misituni ambao yeye maisha yake na hali yake inafaa tu msituni, alafu kumleta katika mazingira ya mji, alafu utakuta maisha yake yatakuwa hatarini. Alafu tuna kauli mbiu ya kusema bila tukipoteza mizizi yetu alafu tunapotea pia sisi wenyewe. So kutetea haki za wazawa ni moja ya kazi zetu kama United Evangelical Mission na pia ni moja ya kazi za kanisa. Tuna pia kazi kampeni, tulikuwa na kampeni ya kupigana na uporaji wa mashamba, viwanja na ardhi. Ukiangalia picha hii inaonyesha kwamba mtu anatoka supermarket ameweka ardhi, ni kama ardhi ya mtu na nyumba ipo, mifugo yake na nini. Yaani hii inaonyesha nini? Ni kwamba kuna watu anaweza kafika jijini kwenu akanunua ardhi yenu yote, alafu ninyi mnakuwa kama watu wake, kama biashara yake. Hii inaitwa land grabbing kwa Kiingereza. So hizi ni matatizo ambazo zipo katika nchi zote, sio tu kwa Tanzania, ni kwa nchi zote. Na kampeni yetu pia ni kwa ajili ya kupingana na hali hizi. Mtu huwezi kununua ardhi ya wenyewe kwa sababu nao wana haki ya kuishi kwenye ardhi yao. Kampeni zingine kwa mfano tulifanya kampeni kwa kupinga unyanyapaa na kutenga. Hapo tukilinganisha na ndizi, najua ndizi tunaipenda kula, ndizi ina maana mingi sana, lakini ukiangalia kwa picha hii unaweza kuona ndizi zimeonyeshwa kwa rika tofauti. Kuna zingine ni fupi viduchu, kuna zingine hazijaiva, kuna zingine ni zimeiva sana, zingine hazijavaa, zingine ni nyingi. Yaani hii ni njia mbalimbali ambazo watu wanabaguana. Unaweza kumwambia mbona wewe hujavaa vizuri wewe? Mbona wewe unakuwa mbichi mbichi tu kama mtu wa kawaida? Mbona wewe ukawazaa watoto wengi? Mbona wewe hivi? Mbona wewe mfupi? Mbona wewe mnene sana? Mbona wewe? Yaani hii ni njia tofauti ya watu kubaguana na kunyanyapaana. So katika kupigana na hali hii tunasema kauli hii mbiu, we nani, u nani hata kumdharau mwenzako au kumjudge au kumhukumu mwenzio, na neno la Biblia. Yaani usimwangalie mwenzako kwa kumnyoshea vidole au kwa kumuonesha kama yeye hana faida mbele yako. Tunakuza pia kilimo hai katika kulinda mazingira. Kilimo kwa mfano hapa tuna kilimo cha pamba hai huko Busega na Misenyi, ambacho pia kwa economy kinasaidia kwa uchumi. Walimaji, wakulima wa pamba hai wanapata bei nzuri zaidi kuliko wale Wanaotumia pamba ya kawaida. Tena haitumii mboleo ya kemikali, inafanya vizuri. Tuna maeneo mengine ya kazi zetu ya ekotheolojia. Hii ni tafsiri ya Biblia kulingana na ulinzi wa mazingira, na katika hicho tumeandaa vitabu, tumeandika vitabu kama hiki hapa. Hiki ni moja ya vitabu tumeandika kina somo nyingi sana. Waandishi wametoka Afrika, wengine wametoka Asia na wengine Latin America, na kina kurasa zaidi ya 900 na kinaelezea sana mambo kuhusu Biblia na jinsi ya kuitafsiri kwa ulinzi wa mazingira. Tuna kitabu cha pili hiki ambacho ni Kairos for the Creation, yaani muda muafaka kwa ajili ya uumbaji. Hiki nacho kinaunganisha maandiko mbalimbali na kuleta elimu ya mazingira katika maongezi yetu kama kanisa, kama waumini. So hizo ni kazi tunazifanya. Upande pia tunafanya upandaji wa miti ili kuboresha ulimwengu wetu. Ukiona hapa kuna vijana wa ECD wakipanda miti kwa kusherekea Youth Climate Action Day. Pia tunaunganisha viongozi wa dini mbalimbali kama picha hiyo naiona ni ya Jakarta mwezi huu wa mwezi wa 11. Ukiona kuna Buddhist monk, kuna Waislamu sheikh, kuna wachungaji, wote tunasherekea kazi hii ya kupanda miti kwenye bahari ya India, kwa sababu mnajua bahari ya India ina cover hii Tanzania, pia ukanda wa Indonesia, jiji la Jakarta. Na jiji la Jakarta leo hii liko kwenye hatari, kila mwaka linashuka santimeta 7 chini ya ardhi, chini ya maji. So serikali ya Indonesia wameamua kuhamisha jiji lenyewe, wanalipeleka mji maeneo yanaitwa Borneo. Na huko kwa bahati mbaya wamechukua maeneo ya wazawa, indigenous people. Sasa wamewafukuza, wamesema nyinyi ondokeni hapa, tunajenga mji mkuu. Alafu kiangalia madhara wamefanya huko ni makubwa sana. Ila ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba tunafanya pamoja na viongozi wa dini mbalimbali ili kulinda ardhi yetu. Kuna watu mnaweza kuwatambua hapa katika picha hii. Kuna mashehe kutoka Zanzibar, kuna baba askofu hapa Alex Malasusa akishika pia mti wa mangrove, naye anaenda kuupanda. Alafu kuna baba askofu Kesho Mshahara, na yule anayekuwa pembeni yake huyu ni Myahudi na Muislamu pembeni yake. Najua mafuriko yakija hayachagui nyumba ya Mkristo, ya Mbuddhist au ya Myahudi au ya Muislamu. Mafuriko yakija yanatusomba wote, haijali na dini ya kila yeyote. So kwa njia hiyo tunakuza pia amani baina ya watu wa dini na imani mbalimbali. Ndio maana tuna pia kitabu hiki ambacho kinaonyesha pia dini mbalimbali jinsi wanavyoweza kuishi pamoja wakikuza amani. Sio kwamba kila mtu aamini dini ya mwenzake, lakini tumheshimu mwingine na dini yake. Na hapo ndiko unaweza kuona picha hii inawaunganisha watu wa dini mbalimbali, Waislamu, vijana Waislamu, Wakristo, Wayahudi na wengine hapo. Na hii inatusaidia kuelewa kwamba sisi sote tunaishi hapa duniani. Unaona kuna hawa maaskofu wa Kikatoliki, maaskofu wa Kiluteri, kuna wa Buddhist, kuna Waislamu. Hii ni picha ya Zanzibar. Hii ni baadhi ya kazi tunazozifanya katika utetezi. Na mwishowe Tunafanya ulinzi wa mazingira kupitia nyimbo na muziki. Nyimbo na muziki ni baadhi ya kazi ambazo tunazifanya ili zifikie watu wengi, na ukiangalia katika vitabu vyetu vingi vya nyimbo utakuta kuna nyimbo nzuri lakini ambazo hatuimbi tu, pengine tunaziimba wakati wa kukusanya matoleo, lakini tungekuwa tunaziimba wakati hata wa kuabudu Mungu ambaye ametupatia mazingira mazuri. Na ukipenda unaweza kudownload hizi nyimbo, ziko kwenye YouTube, tulizitengeneza ili ziweze, unaweza kuzisikiliza. Ni nyimbo kwa walio Wakristo wa Kiluteri wanazijua, hata Wakristo wengine wa Kiprotestanti wanazijua. Na tulijaribu kuweka picha mbalimbali na tunakuza, tunahimiza waimbaji na watu ambao wanatunga nyimbo waweze kutunga nyimbo kwa njia hii ili pamoja tulinde ardhi yetu, tulinde ulimwengu wetu. Basi kwa maneno haya nawashukuruni sana, na sasa nitamkaribisha mchungaji Kijalo ambaye ni mchungaji wa kanisa, ni theolojia, lakini pia ni mwandishi wa ni mwanasheria. Kwa hiyo yeye anaweza kuunganisha maneno ya kibiblia na maneno ya haki ya sheria. Alafu yeye ndo atatuelezea kwa nini Wakristo na sisi makanisa tuweze kutetea haki za binadamu. Basi namkaribisha, karibu sana.
Dr. Kambale, wachungaji ambao tumekuwepo mahali hapa, timu mzima ya UEM, wageni waalikwa, waandishi wa habari na wale ambao kwa namna moja au nyingine watatufuatilia katika vyombo vya habari. Habari ni za muda huu. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii, siku hii, katika kuadhimisha miaka hii 75 ya tamko la haki za binadamu na katika kukumbushana hasa kwa wenzetu wa UEM yale ambayo yamefanyika kwa takriban hiyo miaka ambayo imetajwa 30. Niwashukuru UEM, United Evangelical Mission, chama hiki cha kimisioni, katika tukio hili kuzindua rasmi masuala ya utetezi haya na masuala ya haki za binadamu kwa mwaka wa 2024 tunaouendea. Historia ambayo imetamkwa basi imekuwa ni alama ya kile ambacho kinakwenda kuendelea katika mwaka ujao. Sasa haki ni kitu gani? Kama Wakristo ambao tunatumia Biblia, na najua kuna dini nyingine na madhehebu mengine ambayo yanaweza kuwa tafsiri, na labda hayo maneno ambayo yametumika yasije yakawachanganya sana. Kwenye Agano letu la Kale, Biblia unajua sisi imegawanyika sehemu mbili, kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa kwenye Agano la Kale kuna hayo maneno mawili. Kwenye Kiswahili tunapata neno moja haki, lakini ukija kwenye Kiingereza kuna maneno mawili, kuna justice na kuna righteousness. Right, hii ni haki yangu, lakini kuna justice. Sasa haya utayaona kwenye Agano la Kale ambako unakutana na neno anaita mishpat, ni Kiebrania hiki. Mishpat ni hukumu au ni haki, manake ni hiyo justice, mfumo mzima wa utoaji haki Maamuzi unaotamka sasa nani ni haki yake na nani si haki yake. Halafu kuna neno jingine linaitwa tzedakah, na lenyewe ni Kiebrania na lenyewe ni hivyo hivyo, lakini hili linamaanisha righteousness, na lenyewe ni haki. Stahiki yako ni nini? Nini unastahili? Jambo ambalo wewe unalistahili kwa ajili ya furaha, amani na ustawi wako. Kwa hiyo haya unakuta ni maneno mawili, na unapokuja kwenye neno la mishpati inakuja pia neno la judgment, maamuzi au hukumu, na kimsingi ililenga kurekebisha mahusiano ambayo yameharibika, na hii ilikuwa ni kuleta usawa na maelewano. Sasa ilikuwa ni kazi ya mwamuzi. Ukisoma kitabu cha Waamuzi kwenye Agano la Kale, wale waamuzi walipewa majukumu ya kiongozi au kiongozi katika jamii ya Israeli kuleta haki ya kila mtu, kulinda haki ya kila mtu na kulinda mema ya kila mmoja, hivyo kulinda mahusiano katika jamii. Kwa hiyo maneno haya mawili mishpat, yani judgment au justice, na tzedakah, yani righteousness, yanapotumika kwa pamoja yanamaanisha kulinda mahusiano kwa kuhakikisha kuwa kila mtu anafanya wajibu wake ili kujenga jamii yenye kujali usawa kwa kila mtu. Viongozi walitegemewa kulisimamia hili. Sasa unaporudi kwenye Biblia tena kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27, nasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Nataka sasa kuna muda ambao Nikaja nikaizima ile mic nikachukua sauti ya kawaida. Maana betri zangu zinakata. Eh.
Kwa hiyo utaona kwamba kwa mfano wa Mungu unapatikana kwa mwanaume, mfano wa Mungu unapatikana kwa mwanamke. Kwangu mimi hapa ndipo ninapoona msingi wa haki za binadamu. Mfano wa Mungu upo katika uwezo uzidi wa wanyama na viumbe wengine wote, uwezo wa kuwa na mawasiliano na muumbaji Mungu, hiari inayotusaidia kufanya maamuzi, ule utashi. Kila mmoja ana hili. Agano Jipya unakutana na haya maneno, ile Luka 10:27, mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msingi wake hapa ni kujenga jamii yenye watu wanaotazamana kwa usawa, kwa kila mtu kumwona mwenzake kuwa kama yeye, hivyo wote kuwa sawa. Hivyo basi, kwa kuwa wote tu uumbaji wa Mungu, tuna wajibu wa kuheshimiana, kuthaminiana utu, kila mmoja kuwa na adabu kwa mwenzake, kwani kila mmoja ni uumbaji wa Mungu. Nigusie tu kuwa kiongozi katika jamii. Huku kuwa kiongozi hakumaanishi kwamba mtu huyu au kiongozi huyu amekuwa ni zaidi ya wengine. Anakuwa ni sawa tu na wengine, isipokuwa amepewa wajibu wa kusimamia amani, furaha na ustawi katika jamii kwa kuhakikisha kuwa kila mtu anapata haki yake sawa na mwingine, pia kusimamia wajibu wa kila mmoja kwa mwingine na kurekebisha mahusiano yaliyoharibika kwa maamuzi au hukumu sahihi. Kuna neno la Kilatini linasema primus inter pares, yani first among equals. Hii ina maana gani? Kwamba pamoja na kwamba mtu anaweza kuwa na uongozi au mamlaka juu ya wengine katika jamii, bado anakuwa sawa na wengine anaowaongoza au alio na mamlaka juu yao. Haki za binadamu zinabaki kuwa zile zile bila kubagua. Uongozi au mamlaka ni wajibu na hakubadilishi hali ya ubinadamu au utu wa mtu kuwa zaidi ya wengine. Kwa hiyo kiongozi anaposimamia jambo la mtu mwingine au la jamii, kipimo cha kufanya kwa usahihi ni ikiwa lingekuwa jambo lake yeye, angefanya kwa kiwango hicho. Anapopata taarifa kuwa kuna mtu amefanyiwa ukatili fulani, je, namna anavyosimamia jambo lake Ni kwa kiwango kama vile angekuwa amefanyiwa yeye? Ni swali la kujiuliza. Sasa haki za binadamu zinatambuliwa ulimwenguni kote, ni msingi wa maadili inayotakiwa kutumika kwa manufaa ya binadamu wote duniani na kwa usawa. Kilichosukuma jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kunakuwa na mifumo thabiti ya ulinzi wa haki za binadamu ni mateso na uhalifu mkubwa dhidi ya binadamu uliofanyika wakati wa vita vya pili vya dunia, kama mnavyoona hapo lilipoanza na kuishia kwenye tarehe hizo. Ni vita ambayo ilishuhudia unyama wa hali ya juu unaoweza kufanywa na mwanadamu dhidi ya mwanadamu mwingine, hususan kwa yule ambaye ni dhaifu kimamlaka, kinguvu, kiuchumi na kisiasa. Azimio la kimataifa juu ya haki za binadamu, au wengine wanaweza kuita tangazo la kimataifa la haki za binadamu, au taarifa ya ulimwengu juu ya haki za binadamu, kwa Kiingereza Universal Declaration of Human Rights, ni tamko la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa juu ya haki za binadamu na lilitolewa hiyo tarehe 10 Disemba 1948. Sijui nani alikuwepo. Msingi wa haki hizo uko katika kifungu cha kwanza kwenye hilo tamko hilo. Kifungu cha kwanza ndio kuna msingi wa hizo haki zote. Watu wote wamezaliwa huru wakiwa na hadhi na haki sawa, wamejaliwa akili na dhamiri na kupaswa kutendana kwa roho ya kindugu. Na hiyo utaona inaturejeza kwenye kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa 27 kama ambavyo nilieleza hapo awali. Sasa hii ni kutokana kwa Tanzania sasa, unajua ilikuja na ile ilisaini na mwaka 1984 ikaingiza hii kama Bill of Rights kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ile ya kuanzia 12 mpaka 29 na baadaye basi kutengeneza utaratibu wa namna ya mtu anaweza sasa kama haki ikivunjwa afanyeje. Sasa pamoja na haki hizi kuwepo, lakini bado kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusu uvunjifu wa haki hizi, pale ambapo haki hizi zinavunjwa na hivyo watu kunyimwa haki zao, ni lazima pawepo na sauti sasa ya utetezi, ili wahanga wa kunyimwa haki au kupokwa warejeshwe katika heshima zao kama watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. UEM, UNITED EVANGELICAL MISSION, kwa kutambua hili wametushirikisha sasa kampeni hii, na hasa katika kuvaa viatu vya wanaoteswa na kunyanyaswa, ili kwa mzigo wa kipekee kabisa tuwe sauti ya wasio na sauti na tuwe sehemu ya uelimishaji kwa wasiojua haki zao na namna ya kuzipata. Jambo la utetezi wa haki za binadamu si tu la mtu mmoja, linahitaji nguvu ya pamoja. Na UEM wao kwa kutambua hilo wameonyesha umuhimu wa nguvu ya pamoja hasa katika maeneo matatu kama yalivyotajwa: Afrika, Asia na Ujerumani, pamoja na wadau wengine wa haki za binadamu. Na kwa kutambua hilo, utaona hapa wameweka nembo ya moyo. Hii ni lugha inaongea na sisi, inaonekana kama picha au kinani fulani ambacho kinapendezesha, lakini ina maana kubwa. Maana yake ni kwamba basi kuonesha mshikamano na uchukuaji wa hatua kwa pamoja. Mshikamano na uchukuaji wa hatua kwa pamoja, ndio maana iko hapo na ndio lugha ambayo inatueleza. Hii inakuwa ni kuonesha kuwa wahanga wa uvunjifu wa haki za binadamu hawapo peke yao, tupo pamoja nao kuhakikisha wanapata heshima na ustawi unaotakiwa kama wanadamu wengine wote. Tunapoadhimisha miaka 75 ya tamko la haki za binadamu, tunaalikwa kila mmoja, kila jamii, kila shirika, kila taasisi za kidini pamoja na kila zile za serikali kuzijua haki hizi, kuzitangaza na kuzizingatia katika utendaji Wake na kuzilinda. Sasa hapo unakuta kuna orodha ya hizo haki ni zipi ambazo tumekuwa tukisema ni haki ni haki kwa mujibu wa tamko lile, na pia unakuta zimeonekana kwenye kuanzia ibara ya 12 mpaka ile ya 29, hasa 24 kuna haki, alafu wajibu unapata kuanzia 25 mpaka 29. Kwa hiyo ni kama ambavyo zinaonekana hapo. Sasa ukiangalia ya kwanza, wanadamu wote wamezaliwa huru na sawa katika utu na haki. Wanadamu wote wana fursa ya kufurahia haki zote. Kila mtu ana haki ya kuishi uhuru na usalama. Hakuna mtu anayeweza kuwekwa chini ya utumwa. Hakuna mtu anayeweza kuteswa au kutendewa kikatili au kudhalilishwa. Unaona kuna masuala ya ukatili pale, kuna masuala ya kudhalilishwa pale, na tuna wiki, tuna hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kila mtu ana haki ya kutambuliwa kisheria na kila mtu ana haki ya usawa na ulinzi mbele ya sheria. Nimetaja hizo sana kama mfano, lakini orodha ni ndefu na mnaweza pia mkazipata kama ambavyo orodha inaonekana hapo. Sasa namna upatikanaji wa haki hizi katika nchi yetu ya Tanzania, bahati nzuri hatuko nyuma. Haki za binadamu zinapatikana kuanzia ibara ya 12 sasa kama nilivyosema, hasa haki zile unazipata ibara ya 12 mpaka 24, 25 mpaka 29 unapata wajibu. Katika nchi yetu kuna sehemu mbili ambazo mtu aliyevunjiwa haki zake kama zilivyotajwa hapo juu anaweza kupeleka malalamiko au maombi yake. Kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Hiki ni chombo ambacho kimeumbwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile sura ya 6 sehemu ya kwanza. Na sehemu ya majukumu yake tu niweze kuyataja machache ili kuweza kuona kwamba kuna mfumo ambao upo wa kuweza kusimamia na kuhakikisha kwamba haki zinalindwa. Kwa hiyo hapo kama ambavyo mnaona, kuhamasisha nchini hifadhi ya haki za binadamu na wajibu kwa jamii kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Jingine ni kufanya shughuli za kupokea malalamiko ya uvunjaji wa haki za binadamu kwa ujumla. Kwa mtu amevunjiwa haki za binadamu anaweza akaenda kwenye hiyo tume. Kufanya utafiti na haki za binadamu na utawala bora. Hayo ni sehemu ya majukumu ya tume tajwa. Kwa hiyo umeona hapo, moja ya shughuli ni kupokea malalamiko ya uvunjaji wa haki za binadamu. Sehemu ya pili ambapo mtu anaweza kupeleka malalamiko yake ni Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki ni chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kuamua mashauri, malalamiko yahusuyo uvunjifu wa haki na wajibu kwa mujibu na kama zilivyotajwa katika katiba yetu. Kwa hiyo hapo unaweza kupata msaada wa mawakili au kuna zile jumuiya ambazo zimejielekeza kwenye masuala ya utetezi wa haki za binadamu ambazo zinaweza kukusaidia mchakato wa kupata au kulindwa kwa haki yako muhimu ambayo imevunjwa. Niseme nini? Kwamba katika nchi yetu ya Tanzania tayari kuna mifumo ambayo imewekwa ili kujenga jamii yenye usawa na inayolinda utu na heshima ya mtu. Tumeona orodha ya haki na wajibu muhimu na vyombo ambavyo vinatakiwa kusimamia haki hizo. Mahakama Kuu kama tulivyoona na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Utaona kuwa ile dhana ya primus inter pares and first among equals inaonekana katika eneo la utawala bora. Kwa hiyo mifumo ipo tayari, imewekwa mwanzo mzuri wa uhamasishaji na utetezi wa haki za binadamu. Sasa ni kwa kiasi gani haya yote yanajulikana kwa watu? Hilo ni swali la kuendelea kujiuliza. Kama Wakristo, swala la haki sisi kwetu ni la kibiblia, na Biblia imeonya sana kuhusu uvunjaji wa haki za mtu, na Mungu amekuwa mara zote upande wa wanyonge, na manabii walikuwa na jukumu kubwa la kuona kuwa haki za mtu kama uumbaji wa Mungu zinalindwa na kuheshimiwa. Pale ambapo haki ilipokwa, manabii walipaza sauti.
Mfano, angalia kitabu cha Amos ile sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 15. Anasema, basi kwa kuwa mnakanyaga na mkanyaga maskini na kumtoza ngano, ninyi mmejenga nyumba za mawe, chochote hana nina la kwenda, lakini mtu mwenye nguvu yake akifika pale, huyu ana haki. Lakini huyu ambaye hana haki, kwa sababu ya fedha, aliweza kuchukua hata haki ya mtu ambaye ni maskini. Kwa hiyo ndicho kinachosemwa hapa kwenye kitabu hiki, na inakuwa ni ole wao. Na Amos ile sura ya 5 mstari wa 21 hadi ule 24 inasomeka: mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Sasa inaendelea, lakini mstari wa 24 anasemaje? Lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Kwenye Kiingereza pale utaona anasema, but let justice roll down like waters and righteousness like an ever-flowing stream. Sasa utaona kuwa suala la haki ni la kibiblia, na kwa msingi huo linabaki kuwa ni utume kwetu sisi Wakristo, vyama hivi vya kidini. Haki ni ujumbe wa kibiblia na ni wajibu wetu kuuhubiri na kuufundisha. Sisi kama chombo cha kidini tuna wajibu huu wa kuhubiri na kufundisha juu ya haki muhimu na za msingi na kulinda na kuzilinda na kuwasemea wahanga wa haki. Sisi tunajua kuwa ni walinzi wa ndugu zetu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 4 ile mistari 16 ya mwanzo inazungumzia habari za Kaini na Habili. Kaini alimuua Habili, na Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kaini anajibu, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Am I my brother's keeper? Kujali furaha, amani na ustawi wa wenzetu ni wajibu wetu. Hiki ndicho kinachotufanya tuone umuhimu na ulazima wa kujihusisha na masuala ya haki za binadamu, kwa kuwa we are our brothers and sisters keepers. Sisi ni walinzi wa ndugu zetu. Ni jambo la kibiblia, ni jambo la kimungu. Ninatambua tuko ndani ya siku 16 kupinga ukatili wa kijinsia. Ujumbe wangu wa leo ni kuwa mlinzi wa ndugu yako. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Haki uliyo nayo wewe ndiyo haki aliyo nayo yeye. Ikiwa unataka haki yako heshimiwe, basi heshimu na haki yake pia. Kumuumiza mwenzako kwa namna yoyote ni kukosa heshima kwa uumbaji wa Mungu, ni kosa na ni dhambi. Kama kabla ya kufanya chochote kwa mwenzako, jiulize swali hili: hiki ninachotaka kukifanya kitaleta furaha, amani na ustawi kwa huyu mtu kama ambavyo mimi ningependa iwe kwangu? Unapomtazama binadamu yeyote mbele yako, jione wewe na uone kuwa chochote utakachomfanyia yeye unajifanyia wewe. Hii inatufanya tujenge msingi mzuri wa mahusiano yetu. Ndugu zangu, pamoja na kupitisha kama dakika 2-3 hivi kidogo, nilipewa dakika 20, nihitimishe tu kwa kusema kwamba haki za binadamu zipo ili kuweka jamii yenye usawa na kujali utu na heshima ya kila mmoja. Ni kwa ajili ya furaha, amani na ustawi wa kila mmoja wetu. Kuzihubiri, kuzifundisha, kuzihamasisha, kuzilinda ni wajibu wa kila mmoja wetu. Tuamke, tuinuke na tuende kutekeleza wajibu wetu kuhusu haki za binadamu. Asanteni na Mungu awabariki.
Amina.
Karibu. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Ahimidiwe Olotu, ni mwandishi wa Azam TV. Nilitamani kupata nafasi ya kanisa, yaani nafasi ya kanisa hususani katika utetezi. Atupe in brief nafasi ya kanisa katika utetezi wa haki za binadamu. Lakini pia wito wenu kwa viongozi wengine. Pengine kuna viongozi ambao hawajioni kuwa sehemu ya utetezi wa haki za binadamu. Nyinyi mnatoa wito gani kwao, kwa viongozi wa aina hiyo? Watu wanaweza wakawa wana nafasi ya kuzungumza lakini hawazungumzi.
Pale pindi ambapo haki zinavunjwa za watu kwenye kada mbalimbali. Nataka nafasi hiyo. Asante.
Kuna swali lingine?
Nafasi ya wachungaji katika kazi ya utetezi wa haki za binadamu, nafasi yao ni gani? Mimi kwanza ni mchungaji wa kanisa na ninakubali, ninaelewa kazi yangu kama kazi ya utetezi, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alisema mahali watu wanateswa pale ndipo mimi nipo. Na Bwana Yesu katika ujumbe wake maalum alisema, mimi nimekuja ili nikawatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, ili wanaoteswa waweze kupata amani, ili niweze kuwaponya wagonjwa na wanaosumbuliwa na pepo wachafu niwaweke huru. Hii ndio kazi ya utetezi ambayo Yesu mwenyewe katika Injili ya Luka mlango wa 4 mstari wa 18 aliitangaza kuwa ndio jukumu lake. Na kama vile mchungaji Kijalo alivyosema, hii ilikuwa kazi la manabii wa Agano la Kale, pia waamuzi, yaani watawala wote wa kibiblia, kazi yao ni kutetea haki za wanyonge. Alafu nitoe wito kwa wachungaji wote wanaotazama maarifu yoyote yanayofanyika na wanafikiri kama haya ni mambo ya serikali tu. Serikali ni kwanza mimi, serikali mimi na jamaa langu, mimi na usharika, mimi na shirika lote ndo tunafanya serikali. Wachungaji tuamke, tusiwe tunatazama mambo yanafanyika dhidi ya watu wengine alafu sisi tunyamaze kimya. Inawezekana hata watu wengine wakiwa Wakristo, pengine wachungaji nao wakashiriki mahalifu kama yale. Hiyo sio kitu kizuri, kwa sababu hiyo ni kukana hata utumishi. Katika matatizo yanayoonekana duniani leo kama Israel na Hamas, Israel na Palestina, Ukraine na Russia, kwa kweli hii ni kitu kinaumiza mioyo sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anastahili kufa. Unajua, hata mtu akiwa amefanya uhalifu fulani anapewa nafasi ya kutulia, pengine akatubu. Hata Kaini alipotenda uovu akamlilia Mungu akasema nitauawa, lakini Mungu akamwambia nitakulinda. Tungelisema sasa, mbona Kaini ameua ndugu yake, basi alafu naye angeuawa. Lakini Mungu alisema nitakulinda, ila kwa kile ulichokitenda mambo mabaya yatakufuata, kwa sababu ardhi iliyopokea damu ya ndugu yako kutoka mikono yako haitoweza kukupa tena rutuba yake na nguvu yake ukaishi kwayo. So kwa matendo mabaya binadamu wanafanya ulimwenguni dhidi ya wengine, kwa kweli wanatakiwa, ndo hapo tunaita haki. Lazima haki iwepo. Kwa nini umemfanyia mwenzako hivi? Hapo haki inaitwa. Lakini baada ya hapo kuna msamaha, kuna kuzungumza, kwa sababu kila mtu ni binadamu, ana hiyo ana tunasema sura ya Mungu ndani yake. Hakuna mtu aliye na ruhusa ya kumuua mtu mwingine. Na juzi tulikuwa na ibada kimataifa, alafu niliombwa kuhubiri katika ibada yenyewe, na nikasema hivi: hakuna kitu ambacho kinamfanya mtu apoteze sura ya Mungu katikati yake, kwa sababu tumeumbwa kwa pumzi iliyotoka kwa Mungu, pia tumeumbwa kwa nature ya Mungu. Mungu Kama anajulikana kama kwa wingi Elohim, Elohim kusema Mungu kwa wingi, na wakati anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu kibiblia, hajasema tuumbe mtu kwa mfano wangu, alisema kwa mfano wetu, na inaonekana akamuumba mume na mke.
Inaingia kwenye fedha. Ilikuwa inaingia kwenye fedha. Unahitaji kuzoom sana
Inamaanisha hiyo plurality ndio ni moja ya sura ya Mungu katika binadamu.
kuzoom zaidi.
Alafu hata kama mtu amefanya makosa, anatakiwa apewe nafasi nyingine ili akiri makosa yake na arudishe utu wake mzuri.
Ndio kidogo
Kweli mioyo yetu kama Wakristo na wachungaji tunasikitika sana kuona vita vinaendelea katika mataifa kama Israeli na Palestina, lakini Umoja wa Mataifa unashindwa hata kuamua kusitisha mapigano yenyewe. Na haya ndio matatizo tulionayo ulimwenguni, kwamba kuna wale ambao wana uwezo kuliko wengine, anaweza akawaminya wengine akawanyamazisha. Anaweza akala chakula chako na akasema ushukuru na utabasamu, sijui utatabasamu. So tutaendelea kutetea haki za binadamu hata kama wapo wengi ambao hawapendi kuzifuata. Asanteni.